Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United. Kuelekea katika mchezo huu tunaona ni mchezo ambao utakwenda kuchezeka majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Ni mchezo wa raundi ya 16 ya kombe la ligi kuu ya NBC, ambapo kwa upande mwingine Biashara United wanaenda kucheza mchezo wao wa kwanza katika raundi ya pili dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, na Simba wao wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza katika raundi ya pili ya mzunguko wa ligi kuu ya NBC. Bwana, kabla tujaendelea mbali, nenda eneo la comment, ka comment kati ya Simba na Biashara nani ataibuka mshindi? Tabiri matokeo hapo eneo la comment, kisha like kama unaamini klabu ya soka ya Simba itashinda, basi gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Ifahamike kuelekea katika mchezo huu, kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeweza kuipata kutoka kwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Pablo Franco Martin, ni kwamba klabu ya soka ya Simba watakwenda kukosa huduma ya Aishi Salum Manula mwenye matatizo ya kifamilia. Simba Sports Club watakwenda kukosa huduma ya Hassan Dilunga Saleh ambaye aliumia goti. Simba watakwenda kukosa huduma ya Chris Kope Mutshimba Mugalu, bila kusahau Simba watakwenda kukosa huduma ya Tadeo Lwanga na Sadio Kanouté. Lakini habari njema ni kwamba Mzamiru Yasin Selemba, Larry Bwalya, Jonas Mkude wameweza kurejea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba kwa majukumu ya kwenda kukabiliana na Biashara United. Ifahamike mchezo wa mwisho Simba kukutana na kikosi cha timu ya soka ya Biashara United. Mchezo huo uliweza kuchezeka katika mkoa wa Mara na Simba waliweza kubanwa sare ya 0-0. Ni mchezo wa kwanza wa mzunguko wa kwanza ambapo Simba waliweza kukosa penati kupitia kwa John Raphael Bocco Adebayo. Lakini kuelekea katika mchezo huu tunaona katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Simba Sports Club wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 15. Basi Simba wameshinda michezo 9, wamesare michezo 4 na kupoteza michezo miwili. Wameshinda mabao 16 na wao kuruhusu magoli 6, kwa maana kwamba goal difference ni 10. Simba katika michezo 15 ana alama 31, huku Biashara United wao wanakamata nafasi ya 13 katika timu 16. Basi kwa upande mwingine wamecheza michezo 15, ni michezo miwili tu ambayo Biashara wameshinda, wamepoteza michezo 9 na kufungwa michezo 4. Wamefunga mabao 14 na wao kuruhusu magoli 14. Kwa hiyo goal difference ni 0. Wana alama 15 zinazowafanya kukamata nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Hiko ndicho kilichojiri kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa tunakwenda kukujuza kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United. Kuelekea katika mchezo huu, basi ifahamike kama tulivyokuambia hapo awali, Aishi Salum Manula atakwenda kukosekana langoni. Sasa siku ya leo katika kikosi cha timu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ni golikipa namba 2 katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Atakwenda kusimama langoni dhidi ya Biashara United. Lakini kama kawaida Simba atakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Mabeki wanne wa Simba ni kama ifuatavyo. Ifahamike Simba namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe. Shomi the amekuwa na mfululizo wa matokeo mazuri ama mfululizo wa kiwango kizuri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Atakwenda kusimama namba 2. Namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala aka Zimbwe Junior. Lakini namba 4 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Joash Achieng Onyango, na namba 5 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Henock Inonga Bakavarane, miongoni mwa mabeki bora katika ligi kuu ya NBC. Na double pivot wa Simba, viungo wakabaji wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Simba namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Nungunungu atakwenda kusimama namba 6, lakini kwa upande wa namba 8 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Larry Kamucha Chabwalya. Larry Kamucha Chabwalya atakuwa na kazi kubwa ya kuchukua mipira kutoka nyuma na kuipush kwenda mbele. Huyo ndio Larry Bwalya ambaye atakwenda kusimama nambari 8. Lakini kwa upande wa namba mawinga washambuliaji na kiungo mshambuliaji pale mbele, Simba watakuwa na viungo watatu washambuliaji kama kawaida. Namba 7 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda. Peter Banda atakwenda kusimama nambari 7, lakini nambari 11 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Pape Ousmane Sakho. Hakika kila mtu analijua balaa la Pape Ousmane Sakho, atakwenda kusimama nambari 11. Na namba 10 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Clatous Chota Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka, atakwenda kusimama nambari 10. Na ifahamike striker wa klabu ya soka ya Simba ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere Terminator. Kwa sasa ana mabao 5 katika michezo ambayo ameweza kucheza katika ligi kuu ya NBC. Meddie Kagere atakwenda kusimama nambari 9. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara United, wenyewe hupenda kujiita wanajeshi wa mpakani. E bwana, kama umeweza kutufuatilia kwa kikosi hiki, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kikosi hiki. Je, mnyama ataweza kufurukuta katika dimba la Mkapa? Nenda kadondoshe maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.